TBC.
Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe amezindua bodi mpya ya taasisi ya bodi ya utalii Tanzania TTB jijini Dar es Salaam na kutoa wito kwa bodi hiyo kuongeza idadi ya watalii wanaoingia nchini kutoka milioni 1 kwa mwaka hivi sasa hadi kufikia watalii milioni 3 kwa mwaka ifikapo mwaka 2018.
Waziri Maghembe amesema pamoja na Tanzania kuwa nchi ya pili duniani kwa kuwa na mbuga za wanyama zinazovutia, lakini bado vivutio vya utalii vilivyopo havijatangazwa kwa kiwango cha kutosha. Tuungane na mwandishi wetu Catherine Nyoni kwa taarifa kamili.
Uzinduzi wa bodi ya wakurugenzi wa bodi ya utalii Tanzania TTB jijini Dar es Salaam, ambapo waziri wa maliasili na utalii Profesa Jumanne Maghembe ameitaka bodi hiyo kutangaza vivutio vyote vya utalii vilivyoko nchini ili kuongeza idadi ya watalii kutoka nje ya nchi. Waziri Maghembe ameishauri TTB kutoingia mikataba mibovu ambayo inaingizia serikali hasara.
Lazima kama ni kitu tunaingia, tuingie mikataba kweli mizuri. Na sasa you have no excuse, kwa sababu mkubwa wa bodi ni jaji. Sasa Tanzania ifunguke. Tuna mradi hapa unaitwa Regrow mwenyewe. Tunataka kuhamasisha watalii waende upande huu mwingine wa kusini wa Tanzania, na vivutio viko tele huko, vizuri sana, vizuri sana. Moja ya sababu ambayo sasa na utalii wa kaskazini huku unakuwa stagnant ni kwamba mahali pa kukaa kwenyewe hamna, lakini watu wangekwenda south, wangekwenda west, tungeweza kupokea watalii wengine hata milioni 3. Hii business lazima iende mbele na ipige hatua, na watu wa kufanya ipige hatua hawapa. Kama mnaona kwamba hawafanyi vizuri, muniambie, mimi nitawaondoa wote, tuweke wengine. Hey.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi hiyo jaji mstaafu Thomas Mihayo ameiomba serikali kusaidia kulipa deni la shilingi bilioni 3.7 lililotokana na mikataba mibovu na kuongeza kuwa ili kufanikisha kazi za bodi hiyo wanahitaji kuboresha usimamizi wa makusanyo ya tozo za utalii.
Wadau kama TTB hawajui hiyo fedha inakusanywa kiasi gani, hawajui inapogawiwa kwa lesho gani, hatujui. Mara ya mwisho mimi nilikuja wizarani nikaonana na katibu mkuu nikalieleza hilo swala vile vile, na akasema kwamba ni vizuri, na alituandikia barua ya kwamba TTB iwe katika first charge katika kutoa zile fedha. Lakini tumeona kawaida imekuwa kwamba wanapolipa, kwa sababu fedha hizo ndio sasa zinalipa na hilo deni la Sunderland. Zinapolipa deni la Sunderland inakuwa kama vile hiyo first charge imekwisha.
Bodi iliyozinduliwa inatarajia kufanya kazi kwa kipindi cha miaka 3 ijayo. Catherine Nyoni, TBC, Dar es Salaam.